Hapa. Karibuni, karibuni sana. Ya pili, nawashukuru kwa ile mradi inaendelea hapa kwetu, na kama vile senator amesema, wakati tulikuwa hapo kwa field tulitengeneza a checklist, President. Checklist yetu ya kwanza iko Thwake Dam, checklist ya pili iko Ukea Emali Road, checklist ya tatu iko na hii affordable housing na market, na hizo zote ukifanya sasa tunaweza ongea, checklist iko serious. Lakini kabla ya hayo, wait, wait. Sasa kwa sababu wacha tuongee. Wacha tuongee. Lakini kuna jambo mbili tu pia ningependa President ujue. Katika hii constituency yangu ya Makueni, mimi ndio niko na the biggest constituency with 7 wards, 3 sub-counties, 70 chiefs, 30 chiefs, 70 assistant chiefs. Last time niliongea na CS Murkomen, nikamwambia tukiangalia hii pesa ya CDF tunaona mambo ya security tuko stretched. Ningeomba Rais in collaboration with the CS, see how you will support us so that administration, watu wetu wa administration wakuwe na infrastructure favorable. Ya pili, hii haijaongelewa. Hatutaki tu hardware, tunataka software also. Ukiangalia katika employment list, watu wa Makueni tuko chini sana. Hata appointment in parastatals tuko chini, President. Kwa hivyo ukitupatia hardware, tungependa utupatie software. Ile majina yote imekuja mbunge, naona Munjaluo, Mkikuyu, Mukamba ni wakatafuta. Sina ubaya, hiyo sio tribalism. Ukitaka tukue ndani ndani, tunataka kuona even in software inclusion. Lastly, Honorable President, unajua saa zingine tunaweza ongea uone kama unaleta watu pamoja. Me am a social safeguard specialist na nasema hivi, hii nyumba ni mzuri sana, lakini ningeomba watu wa board wakati wanapanga waweke kitu inaitwa resettlement action plan. Kwa nini hizi nyumba inakaa bila kujengwa? Kwa sababu Mutula analetewa nyumba na unakuta hana pesa ya kuhamisha wananchi. Project inachukua kitu kama miezi 3 bila implementation. So it's my honest opinion because this is my field. Watu wa housing board muweke some money for resettlement so that the exercise becomes good. Lastly, safeguard specialist. As a social safeguard specialist, hakuna mtu aliumbwa na sura ya Mungu anaweza kuwa bure kabisa. Kila mtu ameumbwa na sura ya Mungu, hata awe bubu, ana kitu iko ndani yake. Hii maneno ya kusema sisi tukiwa opposition ni bure kabisa, sipendi. This is a masters. Yule Susan mnaona hapa, huyu Susan ni masters order. Kwa hivyo wakati tunafanya siasa, give us space, let us grow with respect. Asanteni sana na karibu tena.
Asante sana mama. Ni hawa watu walisema wale watu ndio hawana akili, hawana mpango. Ama wale majamaa wako na mpango, wako na sera, wako na ajenda, akili wako naye. Sasa unajua sasa so wacha nimpatie ndugu yangu anaitwa Mheshimiwa Alfred Mutua atusalimie.
Baitu mwiyaseo, mwiyaseo ingi. Mheshimiwa, unajua kuna watu walikuwa wanasema usikuje kwa sababu wanajua utakuja na maendeleo. Unajua kuna watu wamedanganya Wakamba kwa muda mrefu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Unajua hawadanganyi Wakamba eti kwa sababu hawajui kile wanafanya. Ni formula inaitwa political poverty strategy ya kuambia watu wakae na maskini, ndio wakiona hao waone hao ndio watu, ndio saviors, ndio watu wanaweza waokoa. Ndio wakasema tukae na principle hiyo ya political poverty strategy, kwa Kikamba inaitwa vomwe na vayetwa. Na hiyo imetufanya tukue wajinga wa maendeleo. Na sisi tunasema ya kwamba tunataka maendeleo. Kaminda ndiye na chao. Ndasembie na kila waite tena maendeleo. Na this president amekuja akasema vololoe. Ndio tunasema rais urudi tena na tena. Hawa watu hapa wamechoka na siasa duni, politics of poverty. We want change, na wewe ndio utaweza kubadilisha nchi yetu kwa haya mambo. Na mimi nitaendelea kuunga mkono na kuambia asante kwa kunichagua kama waziri wako, na tutakuja hapa wote tuendelee kuwapatia watu kazi, waende majuu wapate kazi nchini Kenya, ndio mbele iendelee kuwa sawa na tutam. Asante na Mungu awabariki.
Niko hapa na Mwengi Mutuse, wewe panda hapo, sema tu jambo.
Wote mumeona rais, mumefurahi kuona rais. Rais, mimi nataka niongee mambo mawili hapa tulipo wote. Ulichukua msichana wetu anaitwa Caroline Nzilani ukamfanya commissioner wa Judicial Service Commission, yeye ndio anaandika majaji katika nchi yetu ya Kenya. Hapa tulipo wote, ulichukua msichana wetu anaitwa Damaris ukamfanya director pale Kemri Kenya Medical Research College, msichana amezaliwa hapa wote. Hapa wote tulipo, ulichukua kijana wetu Dr. Andrew Mulwa wa Mutava ukamfanya mkubwa wa NASCOP katika nchi ya Kenya katika Ministry of Health kutoka hapa wote. Hapa Makueni tulipo, Mheshimiwa Rais, ulichukua kijana wetu anaitwa Fred Charles Muteti ukamfanya chairman wa Special Economic Zones Authority. Kwa hivyo Rais, tunataka tukushukuru kwa sababu hawa ni watoto wetu wa hapa wote. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mtu akikufanyia mazuri unamlipa na mazuri ama unamlipa na mabaya? Unamlipa na mazuri ama unamlipa na mabaya? Alafu ando maito nendani mukulia ati ando ma wote ambai nendani mukulia ula windini no ula winza ula wa moyono ando maito ma wote nendani mukulia ati ula windini no ula winza ula wa moyono mwazia no ula windini nyeni maanisha ndini wa serikali ya William Ruto ti ndini wa sindu icio ingi mukwisilia. Halo. Alafu Mheshimiwa Rais, niseme nisiseme, nataka tukutume kwa First Lady wa Republic of Kenya, Mama Rachel. Alikuja hapa shule yetu ya Unoa akatuchimbia boho. Hiyo boho ndio inatumika kuweka nyasi katika hii kiwanja iko hapa. Ni kweli si kweli? Na wazazi wa hii shule, Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi nilikuwa hapa jana na nilikuja nikawafanyia harambee tukiwa na huyu Caroline tukanunua basi. Walinituma kwako. Wazazi wa Unoa, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni wakwe andu mekwenda ndikanene ba wote ninene kana ndikanene? Niwete kana ndikawete? Kamboni kana kikwo kana nikiteu kikwo kana nikiteu kikwo kana nikiteu. Hawa wazazi walinituma kwako Mheshimiwa Rais. Hii shule unaona ni shule iko town na watoto wetu lazima tuwachunge vizuri. Waliniambia wako na project ya kujenga perimeter wall so that we secure our young kids. Na wakaniambia mimi ni sababu ni rafiki yako na mimi ni mtu wako wa mkono hapa Makueni na Kenya mzima. Wakanituma kwako nikuombe pesa yako ya mfuko sio ya serikali ya Kenya, usaidie hii shule. Nimuboye kana ndikamuboye? Nimuboye kana ndikamuboye? Usaidie hii shule. Nataka nishukuru hawa maofisa ambao wameandika kwa serikali yako, Andrew Mulwa, Caroline Nzilani, Fred Charles na huyu Damaris, kwa sababu wao na Teresia Mbaika PS wetu tulishirikiana sisi wote ndio tukapanga hizi mikutano. Thank you very much. Rais, rudi hapa tena na tena, tuko na wewe na tunataka utembee kila mahali.
Shule kuna watoto wengi. Kwa hivyo mimi namwambia waziri Alice, tujenge shule kwa hiyo ekari 5. Ulisema mpatikana 5 acres. Kuna ekari 5 hapale, nataka tujenge madarasa 30.
We build a whole new school. Sawa sawa. Huyu waziri atapanga, tutajenga hiyo shule. Hakuna haja ya kusumbua mheshimiwa wenu. Wacha mheshimiwa wenu atafute kazi nyingine ya kufanya na pesa ya CDF. Mimi nitajengea nyinyi shule hiyo. Sawa sawa. Tumeelewana? Na vile huyu Mutuse amesema ya kwamba niwasaidie kujenga ua ama fence ya hii shule. Wewe Mutuse, kwa sababu ndio mwenye kuuliza, nitakupatia shilingi milioni 5 ukuje uanze kujenga hii nini hapo. Si ndio? Tuendelee ama tuendelee? Si mnataka tuendelee na Kenya ama namna gani? Si mimi nimewauliza, kiongozi anachaguliwa kwa ile vitendo amefanya ama kwa sababu ako na sura mzuri? Si ile vitendo mtu amefanya ama namna gani? Na ndio mimi namwambia Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi hawana maono, hawana mpango, hawana sera, wanasumbua watu na ukabila, wanatuletea chuki, wanatugawanya because they have no plan. And that is why as a nation lazima tujipange vizuri. Hii nchi tunaweza kubadilisha in a very short time if we have leaders who have ideas, who have a plan, who have a vision, who have an agenda and who can take us to the next level. Tunaelewana jameni? And I say that without fear of any contradiction. This is how we are going to change Kenya. Kenya haiwezi kubadilika kwa mambo madogo madogo, average thinking, mambo hii ya kawaida kawaida, normal, sijui nini, mambo ya ordinary. No, we have to change. We have to raise our ambition. We have to think differently if Kenya has to change. Tumeelewana jameni? Muteti, sema jambo. Huyu Muteti ndio chairman wangu, ni mimi nilimchagua. Yeye ndio chairman wa Special Economic Zone Authority.
Hewani, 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 hewani. Nikisema harambee mnaniambia tuta harambee. Harambee. Bila rais amemwaeleza tumekuja hapa sababu ya maendeleo. Rais amesema yeye amekuja Makueni kuleta maendeleo. Nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka story? Mnataka maendeleo? Wakati anasema nataka maendeleo, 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 maendeleo. Ila ingine, Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana sababu ya hii shule yetu. Sisi watu wa Unoa tumefurahi. Pani mwezi mbaito pate mundu utekana ke ba Unoa tiwo ningi. Ona Mutula Junior mio ciana ci ba Unoa tiwo ningi. Ona Mutuse mio ciana ci ba Unoa tiwo ningi. Ona kwa ni okana ke ba Unoa kona la ngende. Nineleza niende alame kwa ciati. Alo akamba masiati mama ekiwebu ndekia wathingi atambite osia tiwo ningi. Nimukwenda Ruto aende ngire sosia asia kana kakele ka tutamu ka tutamu mbonile wako tutamu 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 tutamu.
Wewe Bwana Kawaya, 1 minute kwa niaba ya hawa wengine wote.
Wapi mpatie salamu ya two term, salamu ya two term. Wapi Bwekse, wapi Bwekse, wapi Bwekse? Makueni mumeamua. Mmeamua. Mmeamua tusonge hii safari na William Ruto. Tujenge mabarabara, tufanye affordable housing, tuweke maji, vijana wasome, tupate kazi majuu, tupate stima. Basi mimi nawaambia safari ndio hii na hatuwachwi nyuma. Jambo la pili, hapa ukiangalia tuko na Waziri Mutua. Hapa ukiangalia tuko na PS Terry Mbaika. Hapa tuko na MD Mainga. Hapa tuko na PS Mweke. Mimi niko na list ya watu ambao wamewekwa katika nafasi.